Awe na uzima wa milele. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na katika hilo neno tukasema ya kwamba it is the summary of the gospel of Christ Jesus, ndio John 3:16 tukasema ndio kujumulisha the gospel ama injili ya Kristo Yesu, na vile vile tukasema ya kwamba it is the summary, hallelujah, of the message of the Bible, of the entire message of the Bible. Maana Biblia nzima tukasema inaongea kuhusu upendo ama inatufundisha kuhusu upendo, upendo wa Mungu kwa mwanadamu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Unaposoma popote pale, it's just about the love of God. Hallelujah.
Amen.
Ndio najua kuna mahali unasoma mambo mengine, lakini tukasema ya kwamba zaidi ya yote huwa inataka kutuletea pichari ya Mungu na jinsi ambavyo anampenda mwanadamu asiye wakati mwingine wa kupendwa. Haleluya.
Amen.
Maana tunaona mwanadamu wakati mwingine sio mtu wa na ndiposa wakati mwingine tunaonyeshwa mwanadamu akiwa amepotea, ameghairi, anaabudu miungu mingine, lakini Mungu bado hajavunjika moyo na mwanadamu. Bwana asifiwe.
Amen.
God has not yet given up to man. Hallelujah.
Amen.
Bado anatafuta mbinu za kumtafuta na ampate. Yaani ni kama kijana ambaye ameapa ya kwamba this girl I have to win her. Bwana asifiwe.
Amen.
Na sijali yako na wangapi wanaomfuata, lakini dakika ya mwisho, unajua kuna mwimbaji mmoja ambaye ilinifurahisha sana, aliyeimba wimbo akasema kwamba wewe ona ndirarege kohiki no hani muri tugathiĩ kĩ. Haleluya. Harusi hata sijali, maana naona umenyakuliwa na mwingine, lakini honeymoon tutaenda pamoja.
Translate hiyo tujasikia.
Haya, ndio hiyo nimetranslate ya kwamba akasema ya kwamba ndio kuolewa inaonekana sasa utaolewa na mwingine, yani umenyakuliwa na mwingine, lakini wewe fanya harusi, lakini honeymoon tutaenda pamoja. Naye Mungu ndiye kama amesimama ya kwamba mimi sijali mahali yuko na sijali yuko na nani yuko, lakini sijakufa moyo, lazima nitakuwin. Haleluya. Na tukasema zaidi ya kwamba our relationship with God, unajua by the way, kuna wakati huwa watu wanaangalia kwamba our relationship with God is like that of a master and a servant. Haleluya. Na wengine wanaona Mungu ni kama ni relationship ya Mungu na mwanadamu, it is like a judge and the accused person. Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani unajua sasa kama ni master na servant, kila mara yule master ako pale maybe na bokora akiamurisha fanya hivi, fanya vi, kwa nini hukufanya vile, kwa nini kazi haiko jinsi ambavyo ningetaka. Yaani kuna watu wanaona relationship yetu na Mungu ni kama ile, na wengine wanaona relationship yetu na Mungu ni kama ya judge na accused, ambaye ako tu pale aamuru, aseme umehukumiwa, aseme umefanywa hivi kwa sababu hukufanya vile, ama kwa sababu ulifanya hivi nami nitafanya hivi, nitakufanyia hivi. Bwana asifiwe. But more, the relationship of God with man is that of love. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na tukasema Mungu hajai kufa moyo hata wakati kama huu. Tukasema hata kama sasa mambo hayaendi vizuri. Bwana asifiwe.
Amen.
Tusione kama sasa Mungu amekasirika na mwanadamu mpaka amewahukumu na ndiposa anapigwa na haya mapigo. Bwana asifiwe.
Amen.
Ni vile tu tukasema tumembetray. Haleluya. Na tumeenda njia zetu. Haleluya. Na tukiwa katika nchi ya mbali kama yule mwana mpotovu, hapo ndipo mambo yamefanya nini? Tumekutana nayo. Bwana asifiwe. Lakini tukiambia Mungu sasa nitarejea nyumbani kwa kwetu, maana huko najua watu wanakula na wanabakisha, yani kuna mazuri huko. Mungu bado atatupokea na mikono miwili, na haya yote ambayo tunasema itakuwa ni historia. Bwana apewe sifa.
Amen.
So nakumbuka tukisema tukiquote neno moja ambao ningetaka tuanze nalo, kitabu cha Yohana, waraka wa Yohana 1, waraka wa Yohana wa kwanza 3 mstari wa kwanza. Bwana asifiwe. Nakumbuka tuliweza kuquote hilo neno, lakini wacha tulisome siku ya leo, tuanzie pale tukiendelea. Waraka wa kwanza wa Yohana 3 mstari wa kwanza. Hebu weza kutusomea mwenye amepata.
Tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba, alilotupa Baba kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo.
Alilo
Kwa sababu hii ulimwengu hauta.
Malizia tu pale. Haleluya. Yaani huyu ni Yohana akiuliza swali akasema, hebu tazameni ni upendo wa jinsi gani ambao Mungu ametupenda nao, ya kwamba tuitwe wana wa Mungu, na hivyo ndivyo.
Tulivyo. Unajua Yohana akiongea ile neno ni kama yani aliweka ile alama ya mshangao. Bwana apewe sifa.
Amen.
Unajua kuna alama ya mshangao. Hebu tazameni ni upendo wa jinsi gani Mungu ametupenda nao tuitwe wana wa Mungu, na hivyo ndivyo tulivyo. Haleluya!
Amen.
Wacha nikwambie tukasema hata siku ile ya kwamba kuitwa wana wa Mungu, it is just by the grace of God. Haleluya! Maana hatukuwa tuna qualify to be called sons of God. Haleluya!
Amen.
Hatukuwa tunahitajika, yani sisi sio watu ambao wangekubalika kuitwa wana wa Mungu. Na ndiposa naye Yohana akasema, hebu tazameni ni upendo wa jinsi gani Mungu ametupenda nao mpaka tuitwe wana wa Mungu, na hivyo ndivyo tulivyo. Hebu niwapeni siri moja. Unajua Yesu alipokuwa anashtakiwa ili auawe, mashtaka yalikuwa ni mawili. Bwana asifiwe. Na shtaka la moja linaitwa blasphemy na ya pili linaitwa treason. Bwana asifiwe. Hayo ndio mashtaka mawili ambayo yalifanya Yesu auawe.
Amen.
Blasphemy ilitokana na yeye kujiita mwana wa Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Maana ni jambo ambalo halingekubalika. Yani unajiita mwana wa Mungu kumaanisha you are placing yourself in the same level with God. Bwana asifiwe.
Amen.
Unajua kiwango unajua mwana wa Mungu ni Mungu, si ndio?
Mm.
Maana mwana wa nyoka ni so wakati unapoita Mungu Baba unamaanishaje?
Nyoka.
You are on the same level. Haleluya. So hawa waandishi, watu wa dini, waliposikia kwamba anajiita mwana wa Mungu, haleluya, walisema hata hakuna mambo ingine tunataka kusikia.
Mm.
Kama amesema yeye ni mwana wa Mungu, nyote mmesikia, that is blasphemy, na anastahili kuuliwa, maana kulingana na sheria ya Musa mtu kama huyu anastahili kupigwa na mawe afe. Bwana asifiwe.
Amen.
Na lakini sasa siku ya leo si ni wana wa Mungu.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Na ndiposa hata Yohana alipopata that revelation akasema, hebu tazameni ni upendo wa jinsi gani, akikumbuka Masia Yesu mwenyewe, sababu moja ya kuuliwa ni kujiita mwana wa Mungu, na sisi sasa tumefanyika wana wa Mungu. Sio kawaida jameni. Haleluya.
Amen.
Unajua, nakumbuka hadithi ya Yohana Mbatizaji. Yohana Mbatizaji alipokuwa anaongea kuhusu Yesu akasema, huyu ambaye anakuja nyuma yangu ni mkuu, ya kwamba hata sistahili hata kuzifunga kamba ya viatu zake, kwa sababu yeye ni mkubwa zaidi.
Zaidi.
Huyu ni Yohana Mbatizaji alisema yale maneno.
Mm.
Lakini naye Yesu alipokuja akasema ya kwamba na kwa wale ambao wamezaliwa na wanawake hakuna aliye mkubwa kuliko Yohana Mbatizaji. Haleluya. So Yesu anasema wale watu ambao washaizaliwa na wanawake, wacheni mambo ya Suleiman ama Abraham ama ya Daudi na watu wengine ambao tunaijua ni wakubwa ambao yaani wanasifika katika Biblia na hata katika historia.
Amen.
Yesu akasema kati ya wale wote ambao wamezaliwa na wanawake hakuna aliye mkuu kuliko Yohana Mbatizaji. Na huyu Yohana Mbatizaji ndiye anasema kwamba Yesu ni mkubwa ajabu, ya kwamba hata sistahili kuzifunga kamba ya viatu zake. Bwana asifiwe. Sijui kama umepata hapo.
Amen.
Lakini Yesu akazidi kusema ya kwamba lakini aliye mdogo katika ufalme wangu ni mkubwa kuliko Yohana Mbatizaji. Haleluya.
Amen.
So kwa wale ambao wamezaliwa na wanawake hakuna aliye mkubwa kuliko nani? Yohana Mbatizaji. Lakini kwa wana wa ufalme, na si kumbuka, si ni wana wa nani? Sisi ni wana wa ufalme, sisi ni wana wa Mungu. Aliye mdogo katika huo ufalme ni mkubwa kuliko Yohana Mbatizaji. Haleluya! Ni kitu gani hicho ambacho sasa kimetuelevate, kimetuinua sasa mpaka kile kiwango?
Amen.
Haleluya!
Amen.
Hiyo ndio tukasema ya kwamba it is the grace of God, ni neema ya Mungu, ni upendo wa ajabu ambao Mungu ametuonyesha ya kwamba tunaweza tukaitwa wana wa Mungu. It is by the grace of God that we are born again. Bwana asifiwe. It is by the grace of God that we have been saved, because this is not by our own doing.
Amen.
It is the unmerited favor of God. Bwana asifiwe. Ama yani tu ni kibali cha Mungu ambacho hatukuwa tunakubalika kukipata, lakini Mungu kwa upendo wake akatuneemesha ama akatuonyesha ile neema yake.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
So Kuna mambo mawili ambayo yanatudisqualify. Bwana asifiwe.
Amen.
Ama ambayo yalikuwa yanatunyima nafasi ya kuitwa wana wa Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kunayo mambo mawili, na siku ya leo Mungu atatujalia tuongee kuhusu moja. Bwana asifiwe.
Amen.
Maana ya pili inaweza kuwa labda ni pana kidogo, labda tutaiangalia wakati huo mwingine. Bwana asifiwe.
Amen.
Na ya kwanza ni kwamba lile ambayo tunajua ni kwamba God is holy. Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu ni mtakatifu na mwanadamu ni mtakatifu ama sio mtakatifu? Haleluya.
Amen.
Mwanadamu yani hawezi kuwa na utakatifu. Bwana asifiwe. Mwanadamu ni mtu mwovu, mwanadamu ni mtu wa dhambi. Bwana asifiwe.
Amen.
So na maandiko inasema katika kitabu cha Second Corinthians 6, Second Corinthians 6 verses 4, Second Corinthians 6 verses 14, I think. Inasemaje?
Msifungiwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isivyo sawasawa. Kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Tena pana shirika gani kati ya nuru na giza? Tena pana ulinganifu gani kati ya Kristo na Beliari?
Malizia pale. Yaani pana ushirika gani kati ya nuru na giza? Bwana asifiwe.
Amen.
Pana ushirika gani? For what do righteousness and wickedness have in common? Or what fellowship can light have with darkness? Yaani huyu Paulo kwa roho wa Bwana anajaribu hapa ni sisi anatuelezea tutoke kati labda ya watu waovu. Bwana asifiwe.
Amen.
Maana hakuna ushirika wote ule ambao unaweza ukapatikana kati ya nuru na giza. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa jambo moja ambalo tunalijua ni kwamba mwanadamu mizizi yake ni ya uovu. Mwanadamu kwa matendo yake ni maovu. Bwana asifiwe.
Amen.
Ukiangalia kitabu cha Romans 3, Romans 3 inasema hivi. Aha. Romans 3 verses 9 inasema, "What shall we conclude then? Are we any better? Not at all. We have already made the charge that Jews and Gentiles alike are all under sin. As it is written, there is no one righteous, no, not even one. There is no one who understands, no one who seeks God. All have turned away, they have together become worthless. There is no one who does good, not even one." Bwana asifiwe. So hapa maandiko inatuonyesha ya kwamba already it has been concluded ya kwamba there is none who is righteous, hakuna hata mmoja aliye mtakatifu.
Amen.
Na wacha nikwambie, sisi tu wenye dhambi mara mbili. Haleluya! Ya kwanza, we are unrighteous by birth. Haleluya! Na ya pili, we are unrighteous by our actions. Haleluya! Kwa kuzaliwa, sisi tunazaliwa katika dhambi, tunazaliwa tukiwa wenye dhambi. Bwana asifiwe.
Amen.
Kumaanisha, wacha nikwambie, hata yule mtoto ambaye anazaliwa leo akihesabiwa, anahesabiwa akiwa nani?
Mwenye dhambi.
Akiwa mwenye dhambi. Bwana asifiwe. Na kutoka hapo vile vile matendo yetu bado inakuwa ni matendo ya dhambi.
Amen.
Haleluya. Na sasa nao maandiko inasema, inauliza ya kwamba je, kuna ushirika gani kati ya nuru na giza? So kuna ushirika gani ambao ungepatikana kati ya mwenye dhambi ambaye ni mwanadamu na Mungu ambaye ni mtakatifu? Haleluya.
Amen.
Hatungekuwa na ushirika wote ule. Bwana asifiwe. Vile vile ukisoma kitabu cha Isaia 64, Isaia 64 verses 9, I think. Isaia 64 huwa inasemaje? Isaia 64 verses 6.
Nisome kama umepata. Isaiah 64 verse 6.
Kwa maana sisi sote tumekuwa kama mtu aliye mchafu, na matendo yetu yote ya haki yamekuwa kama nguo iliyotiwa unajisi.
Malizia pale. All of us has become like one who is unclean, and all our righteousness acts are like filthy rags. Yeah. Sorry. Hii inaonyesha ya kwamba sisi tunahesabiwa ni watu wachafu, na hata yale matendo yetu yanayoonekana kama ni ya haki bado ni kama nguo zimelaruka. Bwana asifiwe. Yaani mbele za Bwana utakatifu wa mwanadamu ni kama vazi ambalo limechakaa, limelaruka, so haiwezi likasimama vile, kumaanisha ya kwamba hakuna kile ambacho tungesimamisha mbele ya Bwana kionyesha kwamba tuna utakatifu wowote. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Maana hata utakatifu wetu mbele za Bwana ni uchafu. Haleluya. Na unajua kitabu cha Amos 3 mstari wa 3 inasema ya kwamba, inauliza ya kwamba je, wawili waweza wakapelekana pasipo mapatano?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Watu wawili wanaweza wakapelekana pasipo mapatano. Yaani unajua mapatano ni ile hali ya kwamba mimi ni mtakatifu. So ndugu, kama unataka tupelekane hii safari, tafadhali na wewe tunaenda katika nini? Na wewe nenda katika utakatifu, tupatane. Ingewezekana mwanadamu na matendo yake yote ni mwovu, ni mchafu. Haleluya. Na hakuna ile mapatano tutapatana nayo ili akaweze kuenenda katika utakatifu. Kumaanisha there was no agreement about tungepatana na Mungu ili tuweze sasa kuenenda kwa pamoja katika utakatifu wa Bwana. Haleluya.
Amen.
Kumaanisha hakuna jinsi yoyote ile, yaani hakuna jambo ambalo lingefanyika tuweze kupatana na Mungu na kupelekana naye katika utakatifu na katika njia za haki, maana sisi tu watu waovu na hakuna ushirika ambao unaweza ukapatikana kati ya nuru na giza. Haleluya.
Amen.
So ni kumaanisha kwamba there was no fellowship ambayo tungekuwa nayo na Mungu, na ndipo tunasema ya kwamba it's just by the grace of God. Haleluya. Ni kwa neema tu ya Mungu, yani ni Mungu tu alituhurumia akaona ndio, na tukijitahidi namna gani haiwezekani tukaa katika utakatifu.
Amen.
Imagine Adam ana katika shamba la Edeni hajui dhambi ni nini, na anaambiwa kwamba wewe Adam, ili tupelekane na wewe pitia hii njia. Haleluya.
Amen.
Mimi nimekupa kila kitu ambacho unataka, kitu kile cha pekee ambacho nimekuamuru usiguze ni huu mti peke yake. Haleluya.
Amen.
Lakini tazama, baada ya siku chache Adam amefanya nini? Amekula lile tunda. Haleluya. Kwa sababu gani?
Amen.
Maana mwanadamu yani ndani yake ni uovu. Haleluya.
Amen.
Yani githerũkaga oki, yani ni kama kile ile birika kama kisima ambacho daima kinatoa maji machafu. Haleluya.
Amen.
So hangeweza. Hebu angalia wana wa Israeli. Wana wa Israeli wanaambiwa sasa, tumepelekana nyinyi kwa muda, na sasa vile ningetaka nataka niwapee sheria ambayo itawaongoza. Haleluya. And you know sheria hata wanapopatiwa, it was not the whole righteousness of God. In fact, maandiko huwa inatuambia kwamba the Old Testament was just a shadow of the greater things of the New Testament or of heaven. Bwana asifiwe.
Amen.
Kumaanisha hata zile sheria ni kama tu kivuli ya haki ya Bwana, at least the least that a man was expected kutimiza ili akaweza kupelekana na nani? Na Mungu. So Mungu alimpatia just the minimum, akamwambia hii kama utaweza kutimiza, hakika utakuwa umekubalika mbele zangu. Lakini hebu tazama, hata hiyo alishindwa, even the minimum of the minimum requirement of righteousness. Mwanadamu alifanya nini? Alishindwa kutimiza. Haleluya.
Amen.
Mpaka hata ikafika mahali, nakumbuka wakati wa mitume wa Yesu wakiongea Yerusalemu, ikafika mahali wakaambia wengine wache tu, tusisumbue hawa watu mambo ya kufuata sheria na mengine, maana hata sisi na mababu zetu walijaribu kufuata hizo sheria na walifanya nini? Walishindwa. Haleluya. And imagine hizo sheria was just the minimum requirement of righteousness. Haleluya.
Amen.
So kumaanisha kwa matendo yetu na kwa utakatifu na kwa maana Mungu ni mtakatifu, hatungepata ushirika wowote ule na Mungu. We were disqualified.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
So kumaanisha if you are disqualified for you to be called the son of God, lazima sasa tu ingechukua kitu ingine ambacho inasema ni upendo wa Bwana. Haleluya. Na ndiposa kwa jina lingine inaitwa it is the gift of God. It is a gift. You know, a gift sio lazima, yani gift sio ya kwamba una qualify. Ni mtu tu afikiria kwamba I'm going to give you. Haleluya. So this is a gift because it is not by merit. Bwana asifiwe.
Amen.
So Wakristo wapendwa, wakati wowote ule unaposema nimeokoka, unaposema ninaenda mbinguni, unaposema mimi ni mwana wa Mungu, kumbuka ya kwamba ni Mungu alikurehemu, ni Mungu alikuonea rehema. Wewe ulikuwa ni yani ni mtu ambaye huwa nakumbuka hadithi moja, mama mmoja ambaye alikuwa na shida na mtoto wake ambaye alikuwa ni mgonjwa, na alikuwa ni mama Myunani, na akaja akamlilia Yesu, akaja akamlilia Yesu, akamwambia Yesu, tafadhali mtoto wangu ni mgonjwa. Naye yule Yesu hakuongea kwa muda, mpaka ikafika mahali na wanafunzi wa Yesu akamwambia Yesu, si umfukuze huyu mama, maana anafanya nini? Anasumbua. Haleluya!
Amen.
Lakini ndio Yesu akamtazama yule mama akamwambia, tafadhali. Unajua sasa hakuwa Mwisraeli, hakuwa Mwebrania. So Yesu akamwambia yule mama, mimi siwezi nikautoa mkate wa watoto nitupie mbwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani, imagine huyu ni Yesu anaongea na mama, na Yesu analia na huyu mama analia kwa sababu ya mtoto wake ambaye ni mgonjwa, naye Yesu anamwambia siwezi nikachukua mkate wa watoto nitupie nini? Yaani yule Yesu anamaanisha ya kwamba mimi